Mwenye kunitakasa na kuniosha kwa damu yako ya msalabani. Karibu Yesu, unitawale moyoni mwangu. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, ninakuhitaji jioni ya leo, jioni ya leo. Kile kitabu cha dhambi, kile kitabu cha maumivu, kile kitabu cha kuokwaza watu wengine. Bwana Yesu, nimekuja msalabani pako nikiomba msamaha, nikiomba msamaha, nikiomba msamaha, nikiomba msamaha. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nifute kwenye kile kitabu, kitabu cha hukumu, kitabu cha hukumu, kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kile kitabu ambacho mimi nilijihesabia haki. Bwana Yesu, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako. Mimi ni binadamu, nimekukosea wewe, nimekosea wengine, nimewasema wengine, nimewasengenya wengine. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Nimewahukumu watu wengine. Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, kama vile Bartimayo alivyokuita akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Na mimi Bwana Yesu ninakuita, nakuita jioni ya leo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo ninaiomba rehema yako, naomba rehema yako, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako. Yesu Kristo, Bartimayo alikuita katika taabu zake akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Na mimi siku ya leo nakuita Yesu, jioni ya leo ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako kwenye kila hatua zangu, kwenye kila maisha yangu, kwenye kila hatua zangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba rehema itokayo kwako kuanzia sasa. Bwana Yesu, ninaomba leo niwasamehe walionikosea, walionitendea mabaya. Jioni ya leo na kukabidhi Bwana Yesu na wale niliowakosea. Bwana Yesu, na waleta madhabahuni pako nikiomba rehema kwa ajili yao wanaonifanyia vita maishani mwangu. Bwana Yesu, na waleta mikononi mwako leo nikiwasamehe, nikiwaomba msamaha. Bwana Yesu, ninawasamehe, ninawasamehe, ninasamehe, ninasamehe, ninasamehe kwa damu ya Yesu. Nasamehe yale yote yaliyofanyika kwenye maisha yangu, ninasamehe. Bwana Yesu, naomba neema ya kusamehe, naomba nipe neema, neema ya kusamehe yale yote yaliyotokea kwenye maisha yangu, kwenye baraka zangu. Bwana Yesu, ninaomba rehema leo, ninaomba rehema leo, hata kwa ajili ya kuwakosea wazazi wangu, nyumba yangu, ndoa yangu, biashara zangu, familia yangu. Bwana Yesu, naomba unisamehe hata Bwana Yesu pale ambapo nimeshindwa kutii ibada yako. Bwana Yesu, nimeungama dhambi zangu. Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Bwana Yesu, mama yangu alinichukulia mimba hatiani. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ile dhambi ya hatia. Bwana Yesu, naomba leo ile dhambi iliyonizinga mimi, ile dhambi iliyokaa ndani yangu, Bwana Yesu, ninaomba jioni ya leo naiweka madhabahuni pako. Bwana Yesu, ninaomba unitakase, ninaomba unitakase, ninaomba unitakase. Bwana Yesu, mimi Kevin, Bwana Yesu, naomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe mimi mwenyewe binafsi, mimi na watoto wangu. Bwana Yesu, Unitakase na eneo hili. Bwana Yesu, tunaomba neema, neema ya utakaso, neema ya utakaso, neema ya utakaso. Ewe anga la eneo hili, na kutakasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natakasa yote yaliyofanyika kwenye ardhi hii, kwenye anga hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napatakasa maeneo yote ya Mbezi Beach juu ya madhabahu hii kwa damu ya Yesu. Yale maovu, yale maovu yenyewe nimetenda mimi au ametenda ndugu zangu, wakanena mabaya juu ya anga hili, juu ya ardhi hii, na yafuta yote kwa damu ya Yesu. Yale madhambi yaliyofanyika eneo hili yote kwa jina la Yesu na yafuta leo kwa damu ya Yesu. Kila wachawi, kila waganga walionena mabaya eneo lote hili kwa damu ya Yesu na wakemea kwa damu ya Yesu. Walionena mabaya juu ya anga la huduma hii kwa damu ya Yesu na kataa, na kataa kila mabaya yaliyozalishwa kwa sababu ya dhambi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yale maovu yaliyoandaliwa kwenye anga hili la huduma hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaondosha kila giza lililosimama kama nguzo, nguzo ya uovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lile giza la maovu, lile giza la wafalme wa anga, kwa jina la Yesu nalikemea leo, nalikemea leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ewe giza, ewe giza, ewe giza, ewe giza uliosemewa kwenye ardhi hii ya madhabahu hii, kwa jina la Yesu tunakutoesha kwa jina la Yesu. Ewe giza, toeka kwa jina la Yesu. Ewe giza la maono yangu, ewe giza la kuzuia baraka zangu, kwa jina la Yesu toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Ewe giza la miungu uliyetawala kwenye anga hili, wewe na kukemea, na kukemea kwa jina la Yesu, toka kwenye anga hili kwa jina la Yesu. Ewe giza la kuzuia hatima yangu kwenye eneo hili, toka kwa jina la Yesu. Kila giza, giza la wachawi, giza la wasoma nyota, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Watenda maovu waliotumwa eneo hili lote, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iwakemee, iwakemee watenda mabaya, wachawi, waganga, wasoma nyota, wapiga ramli, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala Israeli, kwa jina la Yesu. Ewe uchawi, ewe uchawi, ewe uchawi, ewe uchawi, ewe uchawi uliyetumwa kuifisha huduma, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natoesha, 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 natoesha kila uovu, na utoesha kila wapiga mafundo kwa jina la Yesu. Wapiga mafundo, wapiga mafundo kwa jina la Yesu, toeka, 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 toeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliomwaga damu, waliomwaga damu, waliomwaga damu, waliomwaga damu, damu ya mauti, damu ya mauti juu ya huduma hii kwa jina la Yesu. Yale mauti, mauti ya kiroho, mauti ya kiroho tunayakemea, tunakemea kwenye ardhi hii, kwenye anga hili kwa jina la Yesu. Mauti ya kiroho juu yangu, juu ya kanisa kwa damu ya Yesu na washiriki wa huduma hii kwa jina la Yesu tunatosha kwa jina la Yesu. Mauti ya maneno, mauti ya maneno, naingoa, naingoa, naingoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti ya fitina tunaing'oa, tunaing'oa, tunaing'oa kwenye madhabahu yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti ya kurudishwa nyuma, nyuma kiimani, kwa jina la Yesu. Mimi nakataa, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma kwa damu ya Yesu. Achia moyo wangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, nimtumikie Yesu. Achia moyo wangu, ewe kuzimu, ewe kuzimu uliyenena mabaya juu ya madhabahu, kwa jina la Yesu, achia moyo wangu. Niwaalike washirika kutoka sehemu mbalimbali waje wamfuate Yesu. Lile giza la kutokusikia sauti ya Mungu tunaliondosha. Hebu liondoshe hilo giza. Wale unaowahubiria wanakuwa wazito kwa sababu ya taarifa mbaya, kwa jina la Yesu. Ewe taarifa mbaya kwenye madhabahu hii, kwenye anga hili, kwa jina la Yesu tunakung'oa, tunakung'oa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yale yote yaliyokaliwa vikao vya uharibifu katika jina la Yesu, kwa sababu ya utu wa kale, ule utu wa kale na useta kuzimu, na useta kuzimu, na useta kuzimu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Walio kinyume, walio kinyume, walio kinyume na maono ya huduma hii, kwa jina la Yesu, mashetani wote, wachawi wote waanze kung'oka kwa damu ya Yesu. Waachie kipawa, waachie huduma, waachie mamlaka, waachie mamlaka. Kama ni mkuu wa Wajemi, mwambie ang'oke kwa jina la Yesu. Ananena maovu, ananena maovu kwa jina la Yesu, mwambie ang'oke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. E Malikia, e Malikia, e Malikia, uharibie ibada, e Malikia, uvurugae mpango wa Mungu, tunakukataa, tunakukataa ndani yetu, nje ya mwili wetu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ewe anga, ewe anga, na kuapisha, na kuapisha, achia malango, achia malango, achia malango, achia malango ya watu kufunguliwa, achia malango ya watu kupona, achia malango ya upendo, achia malango ya upendo, achia malango ya furaha, achia malango ya kufeli kwa damu ya Yesu. Yale malango yaliyokuwa yamefungwa tunayafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale malango, yale malango, yale malango yaliyokuwa yamefungwa leo tunayafungua. Yale malango, malango ya baraka yangu, malango ya hatima yangu, yale malango ambayo Bwana Yesu aliahidi ya kwamba atalifungua kwa damu ya Yesu. Yale malango yaliyokuwa yamezikwa kupitia ardhi yafunguke kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie tena Bwana Yesu makofi. Haya makofi hayamtoshi Bwana Yesu. Pigie Bwana Yesu tena makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoliombea kanisa unabarikiwa kwa jina la Yesu. Na baraka zako ndipo zilipo. Amen. Kuna wakati mwingine unaweza ukazuiliwa maombi yako kwa sababu kuna watu wameandaliwa sehemu kwa ajili ya kukuvunja moyo. Amen. Nataka wale ambao wenye nguvu, wenye nini? Wenye nguvu. Wote tuna nguvu, lakini tuzunguke Mara moja hapa kote. Tutazunguka kule, tutakuja mpaka hapa kwa ajili ya madhabahu. Amen. Tuombe. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafanya vita, ninafanya vita na kila roho, ninafanya vita na kila nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe unayeleta maovu, unayemwaga damu kwa ajili ya madhabahu hii, unayemwaga damu kwa ajili ya mabaya juu ya huduma hii, kwa jina la Yesu tunazunguka eneo hili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunalitakasa, tunalitakasa, tunalitakasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kile mlichokinena kupitia ardhi hii, kwa jina la Yesu tunakemea kwa damu ya Yesu. Kila ubaya tunaung'oa, tunaung'oa kwa jina la Yesu. Kila uchawi, uchawi wa maneno, uchawi wa maneno tunaung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uchawi wa dhambi tunaung'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukuta wa Yeriko uliojengwa kwenye madhabahu hii, kwenye eneo lote hili, unaweza mapoza, tunakung'oa, tunakung'oa, tunakung'oa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa kwa jina la Yesu. Naling'oa kila pando la wachawi kwenye anga hili, kwenye ardhi hii, kwa jina la Yesu. Wewe shetani, imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Yale maovu, yale maovu yaliyotamkwa kwenye eneo lote hili, juu ya ibada hii, juu ya watoto wa Mungu, kwa jina la Yesu, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa kwa jina la Yesu. Nang'oa, ninang'oa roho zote chafu zilizopandwa kwenye eneo hili lote kwa damu ya Yesu, ambalo linanena mauti kwa jina la Yesu, naliteketeza kwa jina la Yesu. Lile giza, lile giza lilokuwa limenena mabaya kwa damu ya Yesu, wale mbuzi waliochinjwa, wale ng'ombe waliochinjwa wakakaa kwenye madhabahu zao, vile vikao vyao vya uharibifu wao, kwa jina la Yesu na visambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale mambo ya kale na yang'oa, yale mambo ya kale ya dhambi na yang'oa kwa damu ya Yesu, na yang'oa kwa damu ya Yesu. Eneo lote hili, pembe zote nne, kwa jina la Yesu na yang'oa yale yote yaliyokuwa yanawavunja watu moyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mfalme, mfalme wa giza, kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ewe mfalme wa shetani uliyetumwa kutenda maovu eneo hili, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yale mambo ya kale, yale mambo ya kale na yasambaratisha, na yasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale mambo ya kale yaliyohakikishwa kwamba yatatokea hapa, kwa jina la Yesu hakutakuwa na mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia radi, naachilia radi kaskazini, magharibi, kwa jina la Yesu. Na walipua, na walipua, na walipua watenda mabaya wale wote waliotumwa kufisha huduma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu naimwaga, damu ya Yesu naimwaga kwa Jina la Yesu, pande zote nne za dunia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya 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 Yesu, kwenye viti vyote, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, naimwaga damu Yesu makofi. Hayo makofi hayamtoshi Bwana Yesu. Usikii wivu ndani yako. Mwambie mwenzako, utu wa kale nimeuvua kwa jina la Yesu. Mwambie tena, utu wa kale nimeuvua kwa jina la Yesu. Ninavaa chepeo ya wokovu kwa jina la Yesu. Navaa chepeo ya wokovu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na hata milele. Kuanzia leo navaa wokovu wa kweli ndani ya moyo wangu, ili Bwana Yesu anapogusa wengine na mimi aniguse kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kinywa changu hakitanena mabaya kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana utu wa kale umenisaidia wewe Yesu Kristo kuuvua kuanzia sasa na hata milele. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Muda wetu umekwenda sana, na dakika chache sana. Hebu simama, simama kwa kile ambacho tumekifanya ni kikubwa zaidi. Amen. Naomba kwa muda wako tutasoma Wakolosai ile sura ya 3 na ule mstari wa 8 hadi wa 10. Sema, Bwana Yesu, mimi na familia yangu tunatambua ya kwamba sisi ni wanadamu na yale tuliyoyavaa ni ya kale yote. Ninaomba Bwana Yesu, yale ya kale yote niliyokuwa nimeyavaa, Bwana Yesu, leo ninaomba niyavue, nivae mapya kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, naomba unisaidie, naomba unisaidie, maana wewe ni Mungu tena mwenye nguvu na mwenye mamlaka kwenye maisha yangu. Yale ya kale niliyokuwa nimeyavaa kwa kurisi, kwa kutokurisi, Bwana Yesu, ninaomba leo yaniachie, nikufuate wewe, nikufuate wewe. Wewe ndiye Bwana na mchungaji wangu. Yesu Kristo, wewe ndiye mchungaji wangu. Yesu Kristo, wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Asante Yesu, maana ya kale yamepita. Yesu Kristo, yale ya kale, yale ya kale yaliyokuwa yamekaa kwenye fikra zangu, Yesu umenisaidia. Yesu Kristo, ninaomba niache, naomba niache yale mambo ya kale, mambo ya ulevi, mambo ya uzinzi, mambo ya usherati, mambo ya kuabudu mizimu. Bwana Yesu, nasema asante, maana wewe umeenda kuanzisha maisha mapya ndani ya roho yangu na kweli iwe ndani yangu. Asante Yesu, maana Baba unakwenda kunisaidia kwenye utu wa kale kuanzia sasa, na hata kwa watoto wangu, hata kwa nyumba yangu, yale ya kale, yale ya kale, Yesu Kristo, Yesu Kristo, yawe yamepita kuanzia sasa. Ninakunywa damu ya Yesu, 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 ikaondoe yale mambo yote ya kale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale mambo kwa baba, yale mambo kwa mama, yale mambo kwa bibi, yale mambo Kwa shangazi, shangazi alikuwa muongo, baba alikuwa muongo, baba yangu alikuwa muongo. Kwa jina la Yesu, lile vazi nalivua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, babu alikuwa mwizi na mimi nimeenda huko huko. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisaidie niweze kutoka kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo nafasi ya kale kuanzia sasa. Kinywa changu, kinywa changu na kuagiza nyamaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale mambo ya mila, yale mambo ya mila, leo mimi sitaabudu miungu mingine kwa jina la Yesu. Nitamwabudu Yesu Kristo, Yesu Kristo nitamwabudu yeye, mfalme wa wafalme. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe ndani yangu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe ndani yangu. Yale mambo yasiyokupendeza yakae mbali na mimi kuanzia sasa. Yale yote watendayo yote kwa jina la Yesu, naita ufalme, ufalme wa kiungu uliye mbinguni ukae ndani yangu. Yale maovu, yale maovu niliyokuwa nimesainisha kwenye moyo wangu, kuanzia leo nayafuta, nayafuta, nayafuta kwenye kazi zangu, kwenye kibali changu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila jambo langu liwe na kiasi. Wewe unayesababisha maisha yangu yasiwe ya kiasi, kwa jina la Yesu na kukataa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakukaribisha ndani ya moyo wangu. Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niweze kuvua ule utu wa kale maishani mwangu, yale maovu, zile dhambi, Yesu Kristo, yamkini mimi natembea, Bwana Yesu, najiona na haki, naomba unisaidie. Roho wako Mtakatifu aingilie maisha yangu, yawe baraka kwa wengine, yasiwe hasara kwa wengine. Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba uniongoze, naomba uniongoze. Asante Yesu, maana umekuwa mwalimu kwenye maisha yangu. Asante Yesu. Roho Mtakatifu, nishike mkono. Roho Mtakatifu, nishike mkono jioni ya leo, jioni ya leo. Asante Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sema, Baba yetu uliye mbinguni. Nyosha tu mkono wako. Sema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Yesu Kristo, Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ili mambo ya kale yakae mbali nami. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje, ufalme wako utukuzwe. Bwana Yesu, hapa duniani kama kule mbinguni, na kwenye maisha yangu ufalme wako ukatukuzwe, hatuani mwangu ufalme wako ukatukuzwe, yale ya kale yakapite, nitazame mapya kuanzia sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanibadilishe mtazamo yangu, fikra zangu. Asante Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe Na ufalme wako uje. Ee Bwana Yesu, ule ufalme uliye kinyume na mapenzi yako kwenye maisha yangu, ule ufalme ulio kinyume kwenye imani yangu, kwa jina lako liye takatifu, na ung'oa, na ung'oa, na ung'oa ule ufalme wa kuabudu miungu kwa jina la Yesu, na ung'oa ndani yangu, na ung'oa ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni, kwenye maisha yangu na kwenye hatua zangu. Asante Yesu, maana mapenzi yako yanakwenda kutukuzwa ndani yangu kuanzia sasa. Zile hasira nimeziacha kwa jina la Yesu. Zile stress nimeziacha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale maovu na yakemea, asema Bwana majeshi. Kuanzia sasa mapenzi ya Mungu yatatimizwa ndani yangu. Familia yangu itakuwa ya kweli, nyumba yangu itakuwa ya kweli, itasema kweli na kweli itaniweka kuwa huru kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Wako wapi? Piga makofi kwa Yesu. Naomba ukae kidogo. Ukipenda kusimama, simama.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 You are Yahweh.
Naomba ishike sadaka yako, tumtolee Mungu.